Kwenye kisima cha Bwana kuna maji ya uzima tele. Nyote mliojawa na kiu, njoni kwenye kisima cha Bwana. Atakaye kunywa maji ya kisima, kisima cha Mwokozi, hataona kiu milele milele. Usikiapo sauti ya Bwana, fanya hima uje leo kwenye kisima, upate maji ya uzima bure bure yanayotolewa na Yesu bure. Na wale wanaotaka kuoga watakuwa wasafi wana wa
Tunalisifu na kulitukuza jina lako kwa kuwa wewe unastahiki. Tunajua kwamba bila wewe hakuna lolote tunaweza tenda sisi, kwa sababu sisi ni wanadamu tu na hatuna uwezo wote juu yako. Na tunaamini kwamba kwako wewe tutapata kujua mambo ambayo hatukuyajua. Na tunakuomba kwamba kwa uwezo wako walimu wako wakatoe somo ambalo litafaa masikioni mwa watu, na neno litokalo midomoni mwao liwe dhahiri likaeleweke, na watu wakafanya uamuzi wa kuondoka katika giza waje katika mwangaza wako. Tunaombea Wakristo na Waislamu wote kwa ujumla kwamba mkutano huu wa manufaa kwao katika imani, ili watu wote wakakujua wewe na wakaujua ukweli, na huo ukweli ukawaweke huru. Asante kwa neema hii uliotupa, jina lako lisifiwe katika Kristo tunaomba. Kusimamisha mada dakika 20, dakika nzuri tu. Najua mada hii ni mada ya utata. Mwalimu Timotheo rafiki yangu wa muda na ni ndugu yangu kwa muda, kakangu kwa muda mrefu.
Asante sana mabwana wenye viti wawili leo na kagavana, maana Yesu yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Yesu.
Amen.
Abana alladhi fi samawati liyataqaddasa ismuk liyati malakutuk litakun mashi'ataka ala al-ardi kama hiya fi samaa khubzana kafafana a'tuna al-yawma waghfir lana dhunubana kama naghfiru nahnu lilmudhnibina ilayna wala tudkhilna fi tajribat walakin najina min ash-shiriri lianna laka al-mulku wal quwwatu wal majdu ila al-abad. Amin, amin, amin ya rabbi yasu'u nurul alamin. Nafikiri mada iliyosimama imesimama kwa sampuli hii. Mwalimu wangu ninayekupenda katika Kristo Stephen Kasina, Wakorintho wa kwanza 1:18 ndio mada imesimama leo.
Naam. Amen. Wakorintho wa kwanza, yani nishafika mwalimu.
1:18. Safi.
Kwa sababu neno la msalaba
Kwa sababu neno sio mti, neno la msalaba
kwao wanaopotea
kwao wanaopotea ni upuzi.
ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Wa Kristo yani. Safi. Hili ndio neno tunalojadili leo. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini? Ni upuzi. Kwa hivyo tunapozungumzia msalaba ama kifo cha Yesu juu ya msalaba, huenda ni maneno yatakuwa ni ya upuzi kwao wanaofanyaje?
Wanao
Wanaopotea. Lakini kwao wanaokolewa ni nguvu za nani?
za Mungu.
Za Mungu. Kwa hivyo leo tunaviuliza vitabu. Imani hii ya kusema Yesu Kristo alikufa na kabla kufa kashikwa, aliposhikwa kitu gani kilichofanyika? Ni imani ya vitabu ama Wakristo wamebuni? Nataka nieleweke. Kama sisi ndio tunasema imani yetu itakuwa batili, itakuwa haina msingi, lakini kama ni vitabu vinasema, vinatabiri kifo cha Yesu Kristo, basi nakuombeni mnipeni masikio tuviulize vitabu. Amosi 3:7
Amosi 3:7 inasema, hakika
inasemaje mwalimu wangu? Tuviulize vitabu. Nani?
Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Safi. Ndiyo manabii. Andiko linasema hakika Mungu anayejulikana yupo hai hawezi kufanya jambo lolote bila kuwafunulia manabii watumishi wake nini? Siri yake. Hii ni andiko. Sasa kwanza tuangalie miongoni mwa siri za Mungu ambazo hangeweza kufanya Mpaka awafunulie manabii wake, watumishi wake. Hiyo sena nani? Mwalimu wa Kolosai 2:2, sio shafika?
Inasema mwalimu, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapata utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo.
Ndiyo. Safi. Safi. Ehe. Wafahamu nini? Safi. Nini? Ipi? Ipi? Naam. Yesu. Kwa hivyo siri hii ambayo Mungu hangeweza kufanya bila kuwajulisha, kuwafahamisha manabii wake, tumeona katika andiko jina limekuja wazi, Kristo. Kwa hivyo kumbe Kristo ni siri ambayo Mungu hangeweza kufanya bila kuwafunulia nini? Manabii wake. Na manabii wafunuliwe ili watoe utabiri. Yaani wanapojulishwa manabii kazi yao ni kutoa utabiri. Tuangalie manabii wa kwanza kutoa utabiri. Wa kwanza ni nani? Musa upo?
Ndipo
Hesabu 21:8-9.
Hesabu, mwalimu,
Musa anapewa habari hii ama hajapewa? Siri kwanza, utabiri kuhusu nani huyo siri, atakuja kufanywa kitu gani? Wamepata mwalimu?
Hesabu 21 inasema, Bwana akamwambia Musa,
8:9. Safi. Bwana akamwambia Musa,
jifanyie nyoka ya shaba
jifanyie nyoka ya shaba.
ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
Safi. Ndiyo. Atafanyaje? Hapa Musa kuna kitu Mungu anamwambia tengeneze. Wana wa Israeli wameumwa na nyoka. Mungu akamwambia pana, tengeneza iweke juu ya mti. Swali, mbona kumwambia tengeneze wacha hapo chini? Mbona Musa anaambiwa atengeneze aweke juu ya mti? Musa anapewa kitu hiki kielelezo cha nini? Anatabiri kitu gani? Yohana 3:14. Ushafika?
Nishafika mwalimu.
Nipe vitu.
Inasema, na kama vile
Sasa Yesu alipokuja anathibitisha ule utabiri Musa alivyopewa. Kuna kitu alikuwa analenga. Inasemaje?
Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
Safi. Nani? Ndiyo. Kumbe Musa akinua yule nyoka wa shaba alikuwa anatoa utabiri kwamba Yesu Kristo naye atakuja kufanyaje? Kuinuliwa. Malizia. Ili kitu gani?
ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Kumbe wana wa Israeli wangekosa kuangalia yule nyoka, baada ya kumwona nyoka wangefanyaje? Wangekufa. Hapa Yesu anasema ukiamini Yesu Kristo kaangikwa juu ya mti utakuwa na uzima wa nini? Wa milele. Ukikataa, tafsiri ya pili, mauti. Huyo nabii wa kwanza. Andiko linasema jambo lishuhudiwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Ushafika kwa Isaya.
Nishafika mwalimu.
Nasemaje Isaya nabii wa pili 53:11-12.
Inasema mwalimu, ataona mazao ya 11, ataona mazao ya taabu ya nafsi
Nipe utabiri. Ndiyo. Hapa kuna utabiri unamlenga fulani, ataona nini? Taabu, ndiyo, ama mazao, ndiyo, na kuridhika,
yake, na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao.
ndiyo. Safi. Atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Utabiri huo ndio.
Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atawagawa nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata
Kwa hivyo malizia vitu. Ndio mwalimu wangu. Safi. Alimwaga, ni utabiri, alimwaga nani nafsi yake mpaka nini?
kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao.
Kufa, ndio. Akahesabiwa pamoja nao wakosao, walakini.
Walakini alichukua dhambi za watu wengi.
Sasa hapa kuna alichukua akahesabiwa na wakosao. Huu utabiri wa Isaya unamlenga nani? Kabla hatujafika katika pointi yenyewe. Ushafika mwalimu, alihesabiwa kwanza, alichukua ya makosa wengi. 1:29 Yohana.
1:29
Maana dakika 20 nzuri kufahamisha umma kwamba Yesu Kristo yeye alikufa na akafufuka. Nasemaje?
inasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Ndiyo mwalimu wangu. Yesu ndiyo Yohana. Akasema nini? Tazama, ndiyo. Afanyaje? Ya kumbe utabiri katika Vipengele vya Isaya alikuwa anayemtabiri anayekuja kuchukua dhambi za ulimwengu. Andiko linasema Yesu anaonekana Yohana siku ya pili, anasema tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye nini? Dhambi ya ulimwengu. Andiko hili linasema alihesabiwa na nini? Pamoja na wanyang'anyi. Mwalimu 15:27 kitabu cha Marko, tuthibitishe utabiri wa Isaya, tusiubakishe kabisa. Inasemaje?
15 inasema mwalimu 27, na pamoja naye walisulubishwa wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
27. Safi mwalimu wangu. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Bwaga vitu.
Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi.
Safi. Kumbe Isaya alikuwa na mtabiri, kwa hivyo andiko hili la Isaya linakuja kutimia kwa nani? Kwa Bwana Yesu Kristo. Alihesabiwa pamoja na nini? Na wanyang'anyi. Mwalimu, nabii watatu tuthibitishe vizuri.
Naam, ndio
Zaburi 22:18 ushafika 18.
Zaburi 22
Ushahidi wenyewe kwanza, utabiri ndio tumuulize Yesu mwenyewe. Ndio.
inasema wanagawa nguo zangu
Safi. Hapa pia kuna Daudi anasema wanagawa nguo zangu na vazi langu.
na vazi langu wanalipigia kura.
Sasa jamani, hatuangalie katika kumbukumbu ya usomi kwamba kuna siku Daudi kanyang'anywa nguo ikapigwa kura, ama nguo yake ikapigwa kura, hatuna kumbukumbu. Lakini andiko liko wapi? 27:35 anzia hapo inasemaje?
Inasema walipokwisha kumsulubisha waligawa mavazi yake wakapiga kura
Mathayo. Yesu. Safi. Ili nifanye nini?
ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao na juu ya vazi langu walipiga kura.
Ndiyo. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Kumbe andiko la Zaburi pia, yani maandiko yote, utabiri wote tuliokuwa tukinukuu, tukiudondoa, unamlenga nani? Yesu Kristo. Sasa kwanza hapa mwalimu atakayekuja uzuri pia atoe utabiri, because andiko linasema Mungu hatafanya jambo bila kuwajulisha nini? Watumishi wake manabii, siri yake. Pia mwalimu atakayekuja upande mwingine atoe nabii mmoja atatabiri Kristo hatateswa, Kristo hatadharauliwa. Utabiri ukija ndio tumsikilize kwa makini, tutajua kuna kitu. Sasa Yesu, utabiri umemalizika. Kristo ulipokuja unakuja na habari gani? 16:21 Mathayo.
16 16
21 Mathayo. 16:21. Tuache utabiri tumuulize Kristo mwenyewe. Anasemaje?
inasema 21, tangu wakati huo
Ndiyo mwalimu wangu. Tangu wakati wa Yesu Kristo amekuja akasema
Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
safi na kufanyaje? Ndiyo. Mwaga. Ndiyo. Kufanyaje? Meza mate kidogo. Yesu sasa amekuja anathibitisha maandiko. Dakika 10 nzuri. Anathibitisha maandiko kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kuteswa na kushikwa na wazee na kushikwa na baada ya siku ya tatu baada ya kufa atafanyaje?
Atafufuka ya tatu.
Siku ya tatu. Huu ni utabiri wa Yesu. Malizia kipengele chengine cha Petero.
Inasema Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, haya hayatakupata.
Miongoni mwa wanafunzi wa Yesu akamwambia nini? Safi. Ndiyo.
Akageuka akamwambia Petro,
Petero anakataa hapa kwamba we Yesu, sijui we ni nabii wa Mungu, sijui we ni Mungu, we nini, haya hayatakupata. Yesu alimkubalia maneno haya.
nenda nyuma yangu
Yesu akamwambia Petero, nenda nyuma yangu Shetani, kwa sababu maana gani?
Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Bali kumbe yeyote anayesema Yesu hawezi kusulubiwa, hawezi kufa, anawaza ya nini? Ya shetani. Haijalishi ni nani, haijalishi ni nani. Hata leo hivi nakwambia, awe ni president yote wa nchi yote, asimemi Yesu hakusulubiwa, ana mawazo gani? Ya shetani.
Ya Shetani.
Kwa hivyo si nini? Ni Yesu Kristo. Unageuka unamwambia nenda nyuma yangu nani? Shetani.
Shetani.
Yesu akasema lakini atashikwa na kuteswa. 18:12 Yohana.
18 18 12
12 Yohana. Maana hatua baada ya nyingine.
inasema 18 12, mwalimu Shafika,
Yohana anasemaje? Kisha anaingia katika Ibn Kathir katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, anasemaje?
basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu
Safi. Kama Yesu alivyotabiri, sasa anakamatwa, ndio wakamfunga.
wakamfunga, wakamchukua kwa Annas kwanza, maana alikuwa mkwe wa Kayafa.
Ndio. Safi, tulia, kwa sababu Yesu katabiri kitendo cha kwanza akakamatwa. Alipokamatwa mwalimu, kuna kitendo chingine 19:1 Yohana hiyo.
19:1 inasema, basi ndipo Pilato alipomtwaa Yesu akampiga mijeledi.
1. Safi. Ndiyo. Yaani utabiri wa Yesu na utabiri wa manabii unafanyaje? Akamtoa akamtandika mijeledi. Soma aya 16 hapo hapo.
16.
Ndiyo.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao
Baada ya Yesu kupigwa anatiwa katika mikono ya watu ili asulubiwe.
ili asulubiwe. Nao wakampokea Yesu, akatoka hali
Nao ndiyo, yaani akatoka hali Yesu Kristo.
akijichukulia msalaba wake.
Yesu Kristo sasa tumeona amechukuliwa, anateswa. Baada ya kuteswa alifanya nini? Soma hapo hapo 19 aya yake ya 31. Teremka na vitu.
31 inasema, basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio,
Inasemaje? Wayahudi. Maana ashasulubiwa Yesu Kristo kwa sababu ya muda.
miili isikae juu ya msalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa.
Ndiyo. Ndiyo. Kama hivi leo. Teremka.
Walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe,
Malizia.
wakaondolewe.
Ndiyo.
Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye.
Basi askari. Ndiyo. Wa pili, wa tatu, nani? Malizia. Lakini ndiyo wakafanyaje?
Lakini walipomjua Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu, hawakumvunja,
Walifanya kitu gani? Hawakufanyaje? Hawakumvunja. Maana walikuta amefanyaje? Sasa Yesu amekufa, lazima alisema atafufuka, hawezi kufufuka kwa ajili ya msalaba.
amekufa.
Mwalimu, Luka 23:50.
No. Luka
Maana Yesu ndiyo hawezi, lazima hawezi kufufuka kwa ajili ya msalaba mpaka awekwe kwenye kitu fulani.
Bwana asifiwe.
Amen. Teremka na vitu mwalimu.
inasema 23:50, na tazama akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao.
Ndiyo. Ndiyo. Malizia. Safi. Malizia.
Naye ni mtu wa Arimathea, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu.
Safi. Malizia. Ndiyo.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani.
Mtu huyo Yusufu akafanyaje? Maana kashakufa. Akamshusha. Ndiyo. Ndiyo. Sasa Yesu ameweka kwenye nini? Kwenye kaburi. Na alisema atafufuka. Alibaki kwenye kaburi. Mwalimu, Mathayo 28 aya yake ya 5, kwa sababu ya muda niingie kidogo kwa Ibn Kathir kidogo hapa.
Na 28.
Maana naona mimi sijataja jina la mtu. Sasa atakayekuja pia sema oh Timotheo, oh pastor, oh nina mimi natoa maandiko. Kwa hivyo ukisikia mtu oh sijui pastor amesema, hana maandiko. Malizia kitu.
28 ngapi?
28:5 Mathayo.
5 inasema, malaika akajibu akawaambia
Ndiyo. Sasa Yesu ayuko kaburini, wanawake wanamtafuta Yesu. Malizia vitu.
wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Akawaambia wanawake, mnafanya nini? Aliye ndiyo yuko sehemu gani?
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Kama haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yesu aliyosema utabiri wote una, lakini kuna kitu kimoja lazima tumpeleke mbinguni, maana kashafufuka. Mwalimu, Matendo ya Mitume 1:8-9 ushafika eti 8:9.
Naam. Matendo ya Mitume
Yaani lazima Yesu tusibakishe. Yaani wewe ukija patoa maandiko ukisema oh pastor huyo unapoteza watu, mara Yesu juzi Yesu alikuwa Mungu, mara si leo ni manabii. Hapo hapa leo kama ni topic ni ya English, kuna science, kuna nini. Leo topic ni msalaba. Mwalimu upo?
inasema, mwalimu akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Ndio. Yesu Kristo akainuliwa. Yesu Kristo ndio.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama ukitazama mbinguni?
Malizia. Wakamwambia kitu gani? Ndio. Ndio.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hivyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Huyo Yesu ndio. Ndivyo. Haleluya.
Amen.
Je, kweli Yesu yuko mbinguni? 16 16 19, kitabu ni cha Marko mwalimu.
16
Aya ya mwisho kabisa, yuko kwenye mkono fulani.
16 aya mwisho inasema, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Inasemaje? Bwana Yesu ya baada ya kusema nayo ndio.
Yaani Yesu yuko wapi?
Mbinguni.
Sasa Waislamu watakapokuja ama mwalimu yeyote atasema hivi, Qur'ani sura ya 4 aya ya 157 inasema hivi, wa qawlihim inna qatayna limasiha Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Hiyo naisubiri katika maswali, sitaki kugusa huko. Tuje katika maswali, tuje katika lugha balagha balagha nao kidogo tupanguse vitu. Mwalimu, Qur'ani sura ya 3 aya ya 55 inasema hivi.
Naam. Inasema 55 inasema mwalimu, iko hapa, inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Inasemaje? Dakika zangu nimalizie. Ndiyo mwalimu wangu. Hii ni habari ndani ya Qur'ani, ndiyo.
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Ewe Yesu, hapa huyo mwenye kutafsiri kasema kutimiliza, lakini tukiingia katika lugha ya Kiarabu, Abdullah ibn Abbas alipokuwa akitafsiri aya hii katika tafsiri ya Ibn Kathir, na hiyo ni hadithi, anasema inni mutawafika ayu mumituka, maana mtawafika bimaana utakufa. Abdullah ibn Abbas alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka mkono wake juu yake akamwambia, Allahumma fahimuhu fi dini wa allimhu ta'wila, Mwenyezi Mungu mfahamishe huyu Abdullah ibn Abbas dini yake na umpe kutafsiri maneno mazito. Sasa Abdullah anasema maana tawafa maana yake ni kufisha. Ikhtalafa almufassiruna fi qawlihi ta'ala, wenye kutafsiri katika Qur'ani wamegawanyika gawanyika, lakini kuna hadithi moja kutoka kwa Idris. Idris anasema katika Ibn Kathir, hadithi inasema tawafahu Allahu thalathata ayyam, Mwenyezi Mungu alimfisha Yesu siku ngapi? Tatu. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Thumma rafa'ahu, ndipo akamnyanyua kwenda wapi? Mbinguni. Ni hadithi iko hapa, ukija hapa utaikagua, kama ni ya kwetu utasema. Sasa Yesu Kristo anasemaje? Aya yangu ya mwisho, amri hii ya kufa kufa ilitoka wapi mwalimu?
Naam.
10:17 kitabu cha Yohana.
10 10
Yaani bado unajua simama kuna na kesho tuko na kitabu hapa. Kesho kutwa Jumatatu tunaanza Githurai.
10:17 inasema, ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
Inasemaje Yohana? Ndio. Safi. Unafanyaje? Ndio. Safi.
Hakuna mtu aniondoleaye,
Hakuna mtu anaweza kumsema Yesu atakufa, ndio.
bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutoa tena.
Bali mimi Yesu. Safi. Malizia. Kwa nini agizo hilo?
Agizo hilo na nilipokea kwa Baba yangu
Na Qur'an nasemaje? Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala ta'ali. Na nafsi yoyote hawezi kuonja mauti isipokuwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu.
Dakika moja nzuri. Kwa hivyo Yesu yuko wapi? Mbinguni. Na Qur'an nakubali kwamba bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakim, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Lakini kwa sababu gani tunakubali alionja mauti, ndipo akafa akafufuka, ndipo akenda juu. Kwa hivyo Yesu yuko juu. Sasa mimi nimetoa maandiko, nimetoa utabiri, nimetoa Yesu mwenyewe. Akija mtu atoe utabiri. Yesu alisema hata kufa ikubalike. Usipotoa ni kuvua tu nguo zingine na kubatizwa katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, asante sana mwalimu Timotheo kwa kutoa mada, kusimamisha mada vizuri na kutoa aya nyingi tu na kusherehesha mambo vizuri. Sijui mwalimu Sasaka, mwalimu mwenyekiti, nafikiri sheria lazima tuweke. Mli complain juu ya time. Yeye amekuja kuangalia muda kama anauweka vizuri. Hivyo ndio mlisema jana kwamba time ndio mnaangalia. Sasa sisi nafikiri tuliangazia mambo mliyosema dogo.
Jibril wa dunia.
Hawataogopa kupunjwa wala kubebeshwa mzigo.
Haya. Kidogo kidogo kidogo.
Alhamdulillah.
Navyojua mwenyekiti.
Weka za kwako, hebu safisha safisha, sababu unaona pasta amejaribu kupanda magugu hapa na pale. Hebu tengeneza.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nimesikia raha sana nilipokaa pale. Yaani mchungaji anaongea Kiarabu, lugha ya Bwana Yesu ajui. Nakwambia starehe sana. Yaani Muhammad lugha yake inajulikana, lakini lugha ya Bwana Yesu haijui. Na ni Wakristo. Kwanza hilo. Ya pili, kaja kusema Kwa wale wanaokolewa neno la msalaba kwao ni sawa, lakini kwa wanaopotea ni upuzi neno la msalaba. Sasa mimi siwezi kataa kwa sababu alioandika ni daktari mwenyewe. Daktari anazidi kutuambia nini? 3:1 wa Galatia, twende.
3:1 Wagalatia.
Wagala, twende.
Wagalatia
Tunaelewa daktari mwenyewe kasema neno la msalaba kwa wale wanaokolewa haina neno, lakini kwa wasiokolewa ni upuzi mtupu. Sasa anasemaje daktari mwenyewe Paulo?
anasema, enyi Wagalatia msio na akili,
Nini? Enyi Wagalatia msiokuwa na akili. Kwa nini hawa Wagalatia hawana akili?
ni nani aliyewaroga?
Ati nini?
Ni nani aliyewaroga
Alifanyaje? Nini kinachofanya Wagalatia warogwe? Maliza haya.
ninyi ambao Yesu Kristo aliyeko wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa.
Watu wote ambao ya kwamba kumbe ukisema Yesu kasulubiwa usharogwa wewe. Ya kwanza hiyo. Si mimi, lakini daktari mwenyewe kaandika. Haya. Alafu ameongea vizuri sana na mimi namshukuru Bwana Pasta. Bwana Mungu hawezi fanya lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kweli kabisa. Nini akamfunulia Musa? 27 23 23:7 kitabu cha Kutoka.
Kutoka 23
Yeye ametaka tu utabiri mmoja ambaye Bwana Yesu hakuuawa. Mimi nitampatia nyingi. Wacha tuanze. 23:7 nini?
inasema, jitenge mbali.
Musa anaambiwa kwamba yaambie watu wake, na hii kitabu cha Musa mpaka Yesu alipokuja anasema si kuja kutengua Torati au manabii, hapana, la, ila kutimiliza. Ukisoma kitabu cha Mathayo 5:17 ndio maneno ya Yesu, na Wakristo wote wanaishika Torati, ndio maana wanasema kwamba leo Sabato hakuna kufanya kazi, na leo mimi naona hapa tunafanya kazi, tunafaa tuwawe sisi sote. Shuka na haya nini?
Inasema jitenge mbali
Musa anasema jitenge mbali.
na neno uongo.
Kwanza neno la uongo ukae mbali nalo.
Inasema wala wasio hatia
Nini nyingine? Mtu yoyote ambayo hana hatia yoyote, Mungu anasema mtu asiyekuwa na hatia na mtu mwenye haki asifanyaje?
na wenye haki asiuawe.
Sasa Yesu alikuwa na hatia gani? Auawe maskini. Anauawa kwa nini? Hana hatia, ni mwenye haki, anauawa tu bure. Hafai uawe. Yeye sisi tunapinga nabii wa Mungu hajauawa kwa ajili ya mtu yoyote. Yeye ni nabii na anabaki vile vile nabii. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kitu moja akasema Yesu ameuawa na Isaya ametabiri kwamba atakuja kuchukua dhambi za watu. Akasoma kitabu ni cha Yohana 1:29. Siku ya pili yake akamwona mwana kondoo achukua dhambi za ulimwengu. Je, Bwana Yesu kweli wewe unakuja kuchukua dhambi za watu ama walikufa ili kuchukua dhambi za watu? 8:21 Yohana, Yesu anajibu nini?
8:21 inasema, basi akawaambia tena,
Twende. Bwana Yesu anawaambia,
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Yesu anasema mimi naondoka, nanyi mtanitafuta.
nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Safi. Na nyinyi wa Kristo, hakuna dhambi ya mtu Yesu anachukua, mtakufa katika dhambi zenu. Hiyo ni la kwanza. La pili, wale watu ambao watakufa katika dhambi zao ni watu wote, hata kama umemfuata Bwana Yesu ama hujamfuata. Shuka 24 hapo anajua atakuja.
24 inasema, kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu,
Kwa hiyo nini? Yesu anasema mtakufa katika dhambi zenu msipofanyaje?
kwa sababu msiposadiki.
Kwa sababu msiposadiki neno ambalo Yesu anawaambia lazima mtakufa katika dhambi zenu. Je, Wakristo wanasadiki neno la Mungu? 17:3 Yohana.
17:3, na uzima wa milele ndio huo
Na uzima, Yesu anaambiana na uzima wa milele huu, the eternal life is this. Ni nini?
wakujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli
Nani? Na nini? Ukitaka uzima wa milele lazima umjue Mungu kwanza, ni wa pekee, wa kweli, hana mwana huyo. Twende na umjue Yesu Kristo.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Sisi tulitangaziwa kwa Yesu Mungu. Na Yesu anasema ukitaka uzima wa milele umjue kwamba yeye ni mtume wa Mungu. Kwa hivyo wote wamempinga Yesu, na Yesu anasema lazima mnakufa katika dhambi zenu, mzigo mnabeba wenyewe. Haya, 1:8 kitabu cha waraka wa kwanza Yohana anasemaje?
Waraka kwanza wa Yohana
Paulo pia alipoona hiyo, je, aliona hiyo ipingiki kweli, Yesu achukue dhambi za nani? Twende 8.
1 inasema, tukisema kwamba hatuna dhambi,
Nini? Wakristo mkisema nyinyi kwamba hamna dhambi,
mwajidanganya wenyewe.
takbir. Vidume. Hiyo ni ya kwanza hiyo, pole pole. Alafu kitu kingine, ati Yesu mwenyewe katabiri kifo chake. 16:21 Mathayo 21, twende.
16 Onyango wako busy sana.
Twende.
16:21, kitabu ni cha Mathayo.
Wacha ziandikwe tu, twende.
Inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake.
Nini? Tangu wakati huo, hii si maneno ya Yesu. Kama ingekuwa ni Yesu ndo angezungumza, ingesemekana tangu wakati huo mimi Yesu nilianza kuwaonya wanafunzi wangu, lakini inasemekana tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake. Si maneno ya Yesu, reported speech, amewekelewa. Shuka.
Hey, reported speech.
Ehe.
Inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee.
Tangu wakati huo, naam, nini imempasa kwenda Yerusalemu na kufanywaje? Huyu Mathayo anamtabiria Bwana Yesu mambo atakayomtokea. Sasa Yesu mwenyewe kasemaje? 23 hapo hapo alimwambia ni Petro nini?
Inasema akageuka akamwambia Petro,
Akageuka akamwambia Petro, na Kristo wote wanamjua Petro, na kanisa ya kwanza duniani ni St. Peter ambayo iko Italy, mwanzilishi ni Petro. Petro aliambiwa nini?
hey, Petro, Petro, nenda nyuma yangu shetani wewe.
Petro nini? Nani? Naona kaanzisha kanisa ujue, la kwanza St. Peter kaanzisha, anaambiwa rudi nyuma yangu shetani wewe, unaanza kuleta mambo gani wewe? Huyo wa kwanza. Wa pili Yesu atikusemekana mambo yake kwamba atauawa. 18:12, twende haraka haraka.
Kitabu gani?
Yohana, naam, 12 inasemaje?
Yohana 18:12. Kitabu kilichokuwa na bismillah inasema basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu.
Inasemaje? Nini? Wakafanyaje? Hapa Biblia inasema walimkamata Yesu. Je, ni kweli Yesu alikukamata? 7:35 kitabu hiyo ya Yohana.
7:35, kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo. Hapo hapo tunajua kila kitu. Samaki unamkanga tu na mafuta yake, usiende kwingine. Twende.
Inasema basi Wayahudi 31 na watu wengi katika mkutano wakamwamini, wakasema, atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara nyingi zaidi kuliko hizi anazofanya huyu?
Nini? Basi anza 31. Naam. Ehe. Wakamwamini nini? Ehe. Asante.
Mafarisayo wakasimama mkutano wakinung'unika hivi yake.
Ehe. Watu walianza kunung'unika hivi.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate.
Ehe. Wakasemaje? Wafanyaje? Walituma watu wamkamate. Bwana Yesu ulikamatwa kwa sababu muda wa kukamatwa ulifika. Ulikamatwa, shuka.
Inasema basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha nenda zangu kwake yeye alinituma.
Nini? Yesu akasema asante. Ehe.
Mtanitafuta,
Yesu anawaambia Mafarisayo, mtanitafuta wala
mtanitafuta wala hamtaniona.
Walimuona wapi? Yesu mwenyewe anasema mtanitafuta wala sionekani. Alafu unajua magugu yaliwekwa. Sasa zingine mimi naona hapa hivi hii hata ishaeleweka. Oh, kuna moja 28:5. Aliposema hii amin nilisikia makofi. Na hii aya ni nzuri. Mathayo 28:1, 28:5.
Mathayo
5 10 Twende 28:5.
28:5 inasema 28:5, malaika akajibu akamwambia, akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi,
Naam. Nini? Ehe. Huyu ni malaika anawaambia wale wanawake msiogope nini?
kwa maana najua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Amefanyaje?
Hayupo hapa.
Haleluya wa Kristo. Mbona chaka peke yako? Anza moja, alianza tano, alijua huku moja, moja ni balaa, akaanza tano, turudi moja.
Inasema hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
Nini? Hata sabato ilipokwisha, ilipambazuka siku ya kwanza ya juma.
Mariamu Magdalene
Hesabu Mariamu Magdalene.
na Mariamu yule wa pili walikwenda kuitazama kaburi.
Wangapi? Mariamu wa pili. Huyu ni Mathayo anasema watu waliokwenda kaburini ni wawili. Je, Marko, Mathayo ni mkweli anasema watu waliokwenda kaburini ni kweli ama Mathayo anatudanganya? 16:1 Marko. Marko anasemaje?
Anasema hata sabato ilipokwisha,
Marko anasema hata sabato ilipokwisha Mariamu Magdalene,
Mariamu Magdalene, Mariamu mamake Yakobo
Mariamu mamake Yakobo na Salome.
na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Marko anasema Mathayo ni muongo, ati watu wawili walienda watu watatu. Haya, tukuje kwa Bwana Luka. Luka unasemaje? 24:1.
Hey, Luka anasema,
Luka naye anasemaje? Kwa sababu Mathayo amesema watu wawili, Marko akasema wewe ni muongo, walikwenda watatu. Twende Luka anasemaje?
Luka 24:1, Luka anasema hey, ni mjanja.
24:1. Naam.
Twende Luka.
Inasema
Kwa sababu Luka ukisoma Luka 1:1 alijitafutia mambo akajiwekea akafix pale. Yeye alikuwa ametafuta. Twende.
hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini.
Nini? Ehe. Luka akasema hawa watu walienda kaburini mimi siwajui bana. Walikwenda tu kaburini, hajatajwa ni wangapi wala walikuwa wanasema walienda kaburini. Yohana unasemaje walikuwa wangapi? Yohana 19:1.
Hey, kidume huyo.
Yohana pia hakubaki nyuma.
19:1.
Naam.
Hey.
Harakisha anakuja huko kwa inni mutawafika wa rafiuka ilayya.
Yohana 19:1.
Twende. Ibn Abbas, kama unamtaka Ibn Abbas usimumu. Twende.
19:1 inasema basi ndipo Pilato hata siku ya kwanza ya juma
Nini? Ehe. Twende 20:1. Yohana anasema siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene peke yake.
Mariamu Magdalene, hey, peke yake huyo alikwenda kaburini alfajiri.
Yaani ona, huyo anasema ni mmoja, Marko anasema ni watatu, Mathayo anasema ni wawili. Kwa nini mambo iko hivi? Qur'ani sura ni ya 4 aya 157. Qur'ani nishatuelezea tu, ndio maana tunakuja kuambia mambo. Wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa bin Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu. Twende nini?
Inasema baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Asante. Nini?
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao hawa sisi
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu
wanasema tumemuua Bwana Yesu mtoto wa Mariamu, tena ni mtume wa Mungu.
mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Hali hawakufanyaje? Wala tena.
wala hawakumsulubu,
Kwanza Qur'an inaanza hakuuawa wala hakusulubiwa, isipokuwa ilifanyikaje?
bali walibabaishiwa mtu mwingine, wakamdhani Nabii Isa.
Walifanywaje? Wakamdhani. Shuka sasa.
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua
Na kwa hakika kuna watu waliohitilafiana katika habari za Bwana Yesu kufa. Wengine wanasema kaburini walienda watatu, wengine wanasema walienda wawili, wengine wanasema walienda mmoja, wengine wanasema hatujui walienda wangapi. Qur'ani inasemaje?
wamo katika shaka
Wamo katika shaka. Hii ni doubt tu, hakuna uhakika. Wamo katika shaka
na jambo hilo la kusema kauawa, wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
na jambo hilo kuwa hawana nini. Sasa shuka, malize aya vizuri alafu urudie, kwa sababu hapa mtu atasema hatujapata aya Yesu hakuwa wasoma.
la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Safi. Wana nini? Wanafuata dhana tu. Rudia. Rudia.
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao
Na nini? Na kwa yakini.
na kwa yakini, inasema na kwa ajili ya kusema kwao na kwa yakini
Rudia. Na kwa yakini. Kwa yakini hawakufanyaje?
hawakumuua wala hawakumsulubu.
Rudia tena. Rudia tena, hawakufanyaje?
Na kwa yakini hawakumuua.
Basi kwa yakini hawakumua. Qur'an tena inaika bila wasiwasi. Sasa turudi Qur'an sura ni ya 3 aya 55. Hii aya ndo katoa ati kwamba Qur'an nasema Yesu kwa heri. Naona hapa hamna mada, imeisha leo. Twende 55.
3:55 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nini? Kwanza anza 54 ndo mzuri zaidi.
Na Mayahudi walifanya hila
Na Mayahudi walifanya njama.
na Mwenyezi Mungu akazipundiwa hila zao.
Sasa Mayahudi walifanya hila gani? 26:3 kitabu cha Mathayo.
26.
Usifunge hapo.
Naam.
Twende.
Kitabu ni cha Mathayo.
Mayahudi walifanya hila gani?
Walifanya
26:3, twende, muda mchache huu.
Mathayo 26:3.
Dakika 4, ehe.
Haya, ndipo huo.
Twende, twende.
26:3 inasema
Leo ametolewa kanisani ndo napitia hapa. Twende.
26:3, wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa, wakafanya
Naam. Wakati ule kuna wakuu wa makuhani na wazee wakafanyaje? Safi. Qur'ani inasema walifanya hila. Hapo walifanya shauri ya kufanyaje?
shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila.
Kwa nini? Kwa hila, kama vile Qur'ani ilivyosema. Qur'ani inasema Mungu alipindua hila zao. Sasa shuka na aya, maliza.
Inasema Mwenyezi Mungu, nakumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako kuishi, hawatakuwa hao maadui.
Nini? Nakumbukeni aliposema nani? Nini? Nini? Ehe. Qur'ani iko wazi kabisa. Sisi tunaamini kwamba Bwana Yesu yuko mbinguni na atakuja na atakufa, lakini sasa hivi bado hajafa. Ndio aya ya Qur'ani inasema kumbukeni aliposema Mwenyezi Mungu. Tena tunakumbushwa, si kwamba iko saa hizi, tunaambiwa kumbukeni aliposema Mwenyezi Mungu, ewe Bwana Yesu, mimi Hii ni future tense. Tunaanza sasa kufundishana tena kilugha. Nitakufisha, bado hajafishwa. Nitakufisha. Alafu Bwana Yesu anaambia ni inni mutawaffika wa rafiuka ilayya.
Inasema
Wewe mwenyewe amesema kwanza kabisa. Tena ulama wameikhtilafiana kuhusu jambo hili. Wengine wanasema inni mutawaffika maana yake alilalishwa, hakuuawa. Huwa alladhi yatawaffakum bil-layl wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Hiyo ya kwanza, Qur'ani sura ya 6 isha hiyo imekufa chameni. Ya kwanza hiyo kwamba atalalishwa, si kuuawa. Isije hii tunalala usiku kucha tunaamka. Paulo anasema kila siku nakufa. Ina maana nakufa nafufuka daily? Hapana, hilo limeisha tena, kifo kisichokuwa cha kawaida. Je, sasa tuulize swali. Bwana Yesu ulikufa? 27:45 twende.
27
Wakristo wameitungia wimbo Mathayo. Wakristo wametungia wimbo Eloi Eloi lama sabachthani.
Mathayo
Twende.
inasema
Hii andiko si la kweli kabisa.
27
Alafu leo ni Sabato. Leo ingefanywa mada ya Sabato. Twende.
inasema basi tangu saa 6,
Nini? Tuone kama Sabato ni ibada halali ama haramu. Twende.
basi tangu saa 6
Basi ilikuwa saa 6
palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
hata na kama saa 9 Yesu
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani.
nini? Nini? Lama. Yesu hapa hivi ukimuuliza mtoto anakuambia huyu ni Yesu alikuwa msalabani anasema Eloi Eloi lama sabachthani. Je, Bwana Yesu ni wewe ambao ulikuwa unasema Eloi Eloi lama sabachthani? 12:19 kitabu hicho hicho cha Mathayo. Tuendelee kutuchanganya vizuri.
Mathayo
Wanatuchanganya tuchanganyikiwe hivyo hivyo. Twende.
12:12-19 inasema hata teta
Harakisha. Nini? Mata teta kwanza utabiri unasema Bwana Yesu hata teta kabisa. Kwa hivyo jambo la kwamba Yesu anasema Eloi Eloi si lake kabisa, hata teta shuka wala hawezi kupaza sauti yake.
wala hatapaza sauti yake.
Utabiri wa Bwana Yesu unasema aliyesema Eloi Eloi huyu nani? Si Yesu kabisa, tumemtoa. Alafu Yesu anamwambia Petro, kikombe alichonipatia Bwana nisikinywe. Je, Yesu ulikunywa? 26:39 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 26:30 na ngapi?
Changamka. Twende.
Inasema akaendelea mbele kidogo,
Nini? Kwa sababu Petro alikuwa amekuja kwa Yesu, Yesu anamuuliza swali hili, kikombe alichonipatia Bwana nisikinywe? Yesu anasema nini?
akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli,
Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka akasujudu kifulifuli, akisema nini?
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki si kikombe cha uji wala chai, kikombe cha mauti kiniepuke. Yesu anamwomba Mungu.
Aya, mwalimu wangu ubarikiwe sana.
Oho.
Mambo na kikombe iwe ni World Cup, lakini tutaangalia tuko mbele mbele. Kwa hivyo dakika zako 20 zimekwisha, narudishia mwenyekiti mwenza ili naye pasta kuja afanye kazi yake. Haya.
Haya, asante mwenyekiti mwenza, ulisema yetu ni nusu mkate ya Raila na ule mwingine. Haya, tumeshukuru. Huyu jamaa wa basi, ondoa hili dude wewe. Haya, sijui ataigeuza vipi sasa. Onyango, una dakika 10 kutoa majibu. Mchunguze huyu kijana, naona papasa papasa mambo, hebu yaweke sawa.
Haya, asante. Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Asante. Wale ambao mjajaliwa kuwa Wakristo, tunawapenda. Amani ya Mungu iwe juu yenu.
Iwe nawe pia.
Asante. Kwanza tunashukuru maana leo imeeleweka. Unajua mimi nilipokuwa nasikiza mwalimu wa kwanza aliyetoka hapo wa Kikristo amemfundisha Yesu amekufa au amefunza Yesu amekufa akasulubiwa akafa. Sasa nilitega sikio nisikie kwa makini, huenda kuna maneno ambayo sijawahi sikia tangu kuzaliwa. Yesu, kuna aya Yesu akufa, lakini bahati mbaya sikupata hiyo aya hata moja, hakuna. Na aliyetoka uwanjani mwalimu hapa amesema ya kwamba mwalimu aliyetoka ni ajabu kwamba lugha ya Kiarabu anafahamu lakini ya Yesu hajui. Hilo la kwanza akazungumza, lakini jua kwamba Wakristo wana neema kubwa sana. Kusoma Matendo 2:10, waliojazwa Roho Mtakatifu wale si Kiarabu tu, zipo nyingi sana. Wewe njoo kanisani tukubatize uone kama hutazijua. Pili, mwalimu ametoa Galatia 3:1 akasingizia kwamba wanaosema Yesu amesulubiwa amerogwa. Ni urongo kijana, ni Kiswahili kidogo kinapiga chenga. Wacha nikutengeneze, twende.
Enyi Wagalatia msio na akili,
Sikiliza, enyi Wagalatia msio na akili, ehe.
ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa mbele, aliwekwa wazi mbele ya macho yenu?
Kumbe Yesu Kristo alioka wazi mbele ya nini?
Ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa.
Maliza. Basi Yesu aliweka wazi mbele ya macho, nyinyi hamuoni. Aliweka wazi mbele yenu, amesulubiwa. Maliza. Kwa hiyo ndio habari. Kwa hiyo Yesu aliweka wazi mbele yenu, amesulubiwa.
Amen. Nataka kujifundisha neno hili moja kwenu.
Subiri mwalimu, haikusema Yesu Kristo hakuwekwa mbele yenu kwamba hakusulubiwa. Ni Kiswahili tu kidogo kimempiga chenga, lakini kijana mzuri atakuja mwisho. Mwalimu ametoa aya moja katika Kutoka 23:7 inasema, jitenge mbali na neno uongo, wala wenye haki wasiuawe. Akauliza swali, Yesu alikuwa mdhambi mwenye haki? Jibu ni kwamba Yesu alikuwa na haki, hakuwa mwenye dhambi. Sasa swali linakuja, kwa nini Bwana Yesu auawe na wenye haki auawe? Qur'ani imeshajibu kitambo. Twende sura ya pili aya 87, twende mwalimu.
2:87 hii alikuwa hajaona.
Yaani Qur'ani inatangaza manabii ni wenye haki, lakini walikung'utwa na mawe, walikufa wengi. Twende.
Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake.
Safi.
Tukampa Isa mwana wa Maria moja zilizo waziwazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu.
Maliza.
Basi ninyi Mayahudi kazi yenu ndiyo hii tu, ila walipokufikieni mitume kwa yale msiyopenda nafsi zenu, mlijivuna kundi moja mkalighadhabisha, mkaliua haswa,
Sikiza kazi ya Wayahudi. Safi. Na kundi jingine. Basi kumbe Qur'an inatangaza manabii walifanyaje?
waliuawa.
Sasa manabii walifanyaje? Walizini au walikwenda na wake za watu? Maana Qur'an inasema waliuawa. Kwa hiyo nafikiri kijana umpata jawabu hapo. Pili, alipokuja alivyomwerevu ndio Yohana 8:24 ametoa aya moja mwalimu, yaani kamjibu, akauliza alafu akajijibu, alafu akaondoka. Twende.
Yohana 8:24.
8:21 alisoma.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Mimi niendako.
Asubiri. Kwa hiyo alitoa aya akasema, kumbe nyinyi Yesu hafi kwa ajili ya dhambi zenu, nyinyi mtakufa kwa ajili ya dhambi zenu. Alivyo mwerevu. Soma aya 24 aliyotoa.
Aya 24. Kwa hiyo naliwaambia ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa
Maliza. Kwa nini?
sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Vipi? Mtafanyaje? Kumbe mwalimu, wanaokufa katika dhambi zao waliokataa, waliomkataa nani?
Waliokataa kumsadiki
Sasa ili nyinyi msikufe katika dhambi zenu, mnakubali Yesu alisulubiwa? Ukuja ndio tusaidie hapa. Ili msikufe katika dhambi zenu, mnakubali Yesu alisulubiwa? Upo mwalimu eh?
wanasoma nusu nusu, mwalimu
Wanasema nusu nusu. Kisha alipotoka hapo, kijana mzuri tu kweli, akaenda Yohana 17, yaani anatangaza Ukristo kwa mlango wa nyuma kwamba uzima milele ndio huu, Mungu wa pekee wa kweli.
wakujue wewe na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yaani kumbe ukitaka uzima milele si Muhammad, ni mjue Yesu na Mungu peke yake, hapo ndio kuna uzima milele. Lakini kwa Muhammad unapotea. Kijana ndiye anatangaza kwa mlango wa nyuma. Tupo mwalimu eh?
Hapo nishaelewa.
Alafu kisha kwanza katika habari ya dhambi nataka nikupe picha nzuri. Qur'ani sura 16, twende.
16
Farsi aya 25.
16:25
Qur'ani yenyewe imetangaza wazi kama mtakataa kupeleka madhambi zenu kwa kidume ambaye ni Yesu, ndugu zangu mnakwenda motoni. Sikiza, twende.
inasema wanapoteza watu hivi
Kuna watu wanapoteza watu hivi vipi?
ili wabebe mizigo ya madhambi yao kamili
Subiri, kuna watu wanawapotezeni na mafundisho ili mjibebee madhambi yenu siku ya kiyama. Twende.
siku ya Kiyama, na pia sehemu ya mizigo ya wale waliowapoteza bila kuwa na elimu au wanaowapotezea.
Siku ya kiyama. Maliza.
Sikilizeni, ni vibaya mno hiyo mizigo mnayoibeba.
Kumbe Qur'an nasema ni vibaya kujibebea nini?
Mizigo.
Mizigo ipelekwe kwa nani? Zaburi 55:22, twende.
Zaburi
Kwa hiyo hao wamekataa kupeana mizigo. Qur'an nasema ni vibaya kujibebea mizigo na furushi lako gunia siku ya kiyama. Hatari, twende.
55 inasema kwa jina la Yesu, umtwike
22. Nani?
Bwana mzigo wako,
Kwa hiyo Daudi anasema mtuke Bwana nini?
mzigo wako.
Huyu Bwana ni nani ambaye anastahili kutuka mizigo? Yohana 13:13, twende.
Mimi mwaniita Bwana na Mwalimu, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Maana basi kumbe Yesu ndiye nani?
Bwana kwa Bwana.
Na mizigo inapelekwa kwa nani? Sasa vipi inakuwaje? Njooni kwa Yesu kule, pelekeni mizigo mtapo.
Njooni kwangu ninyi nyote mlemao na kusumbuka na mizigo, nami Yesu nitawapumzisha, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Na Yesu. Maana maliza. Basi huyu ndiye atatoa na mizigo, lakini wengine hawezi kuwatolea mizigo. Qur'an sura 20 aya 100, safiri.
20:100.
Alafu kwenye Qur'ani hakuna aya inasema Yesu akufa. Leo nasubiri hiyo aya. Kuanzia sura ya kwanza Mpaka sura. Tegeni sikio, ni kibarua leo mnacho, twende.
Watakaojitenga nayo basi kwa yakini watabeba siku ya Kiyama mizigo ya madhambi,
Nini? Subiri, wale watakataa ya mafundisho wenyewe watabeba mizigo yao siku ya kiyama. Yaani on the judgment day watajibebea. Maliza.
wakakae humo adhabuni milele.
Kumbe ukionekana na mzigo umejibebea, umekataa kumpa Bwana mzigo wako, ndugu yangu, kichapo.
Na ni vibaya vilioje
Ni vibaya sana vilioje kwa mtu
kwa mtu kakasimu siku ya Kiyama kubeba mizigo hiyo.
kufanyaje? Bas. Sasa swali linakuja, Qur'an 457 ametoa.
Na kwa ajili ya kusema kwao.
Alafu leo ni ajabu, wanasema kwamba maneno ya Yesu tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake, ni reported speech. Ndani ya Qur'an hakuna speech ya Mungu hata aya moja ukija toa.
Sasa mwalimu tukague haya.
Hebu sikiliza hiyo aya sasa, mzungumzaji nani?
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Sasa wewe kwa mujibu wao ni nani anasema? Ni Mungu anasema eh?
reported speech.
Allah anasema huyo eh?
Allah anasema na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi mwana wa Mariam, mtume wa Mungu.
Endelea. Maliza. Sisi hii mtume wa sasa, kama ni Mungu alikuwa anaturifaa kwa Mungu gani? Mtume wa nani?
Sio mtume wangu, mtume wa Mungu.
Hapo inakuwaje? Maliza.
Hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Wala subiri. Qur'ani haisemi Yesu hakufa. Inasema hawakumuua. Leo Kiswahili hawakumuua wala hawakumsulubu. Mfano mzuri, Nabii Ibrahim hawakumuua wala kufanyaje?
Hawakumsulubu.
Musa hawakumuua wala, lakini alikufa hakufa?
Hawakumsulubu. Wanajua wenyewe.
Unaona wanafurahi, wanatulia, wanajua kumbe kweli maneno yanaingia hapa, dawa inaponya. Kwa hivyo hata Daudi vile vile hawakumuua wala hawakumsulubisha, bali alifanyaje?
Alikufa.
Basi hiyo ndio kauli ya kweli iliyo. Kisha kijana hivyo mwelewa alitoa aya moja katika Yohana 7:35, mtanitafuta na mtaniona. Swali likaja, hawa watu walimtafuta Bwana Yesu alimtoa wapi? Na tayari jibu alikuwa shatoa. Twende Yohana 18:12, twende.
Yohana 18:12 inasema hivi, yani anatoa andiko na anajiuliza.
Maliza.
Basi wale askari na yule jemedari wa wale watumishi. Mwalimu, kwanza 11.
Twende.
Basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake.
Naam. Safi.
Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe?
Je, ati nini? Na unajua kikombe mkitoa maelezo kwamba swali kama hiki kikombe ni cha mauti. Twende maliza.
Basi wale askari na yule jemedari wa wale watumishi na Wayahudi walimkamata Yesu, wakamfunga.
Ati nini? Wakafanyaje? Basi. Sasa leo hii mwalimu, kwa maana muda ni mchache. Kwa nini leo kuna watu hapa madhari wetu wanatangaza Yesu asulubiwa? 28:11 Mathayo, twende.
Yes.
Dakika moja, maliza haraka haraka.
28.
Twende.
Mwalimu, hata mimi nataka sehemu ya hii.
Twende maliza.
28:11. Na wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari na mambo yote yaliyotendeka.
Maliza.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri,
Nini?
wakawapa fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala.
Maliza. Wakisemaje? Sisi. Maliza.
Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutaondolea wasiwasi.
Neno hili Maliza.
Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Bas, asante. Ninyi mlipewa ngapi? Asante, amani ya Mungu iwe juu yenu.
Nashukuru sana Mwalimu Onyango na msomaji Mwalimu Chaka kwa mambo mazuri, usomaji mzuri na kwa majibu mazuri. Nafikiri hatutaki kumaliza muda. Mwenyekiti mwenza, nusu mkate yako hiyo.
Aya, asante sana mwalimu upande wa Kikristo, naona amejitahidi kweli kweli. Sasa nafikiri turudi upande wa pili, maana nimesikia kifo cha Bwana Yesu ilitembea kitu kidogo. Wewe mwalimu upande wa Kiislamu, hebu kuja ukague mambo ya chai na kitu kidogo, haijaanza leo.
Leo hajazima.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale ambao hujapata bahati ya kuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza nawapatia salamu. Nilipoingia tu nilikuta watu wamesimama hapa tu wanaimba. Jamani, hii mambo mjaacha. Amos 3:5 haraka haraka twende kwanza. Twende.
Salamu.
Najua tuwezi kuona makosa na kufanyika Waislamu tunyamaze, tunarekebisha na tuendelea. Twende.
Amosi ngapi ngapi?
5665.
5:6. Inasema hivi.
Waislamu tukiona makosa yafanyika tunarekebisha kwanza hiyo. Twende.
5:6 kitabu ni cha Amos 6:5 inasema hivi: nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi, upuzi,
Twende. Nini? Nyinyi wanaimba nyimbo za acheni maneno bwana. Takbir. Maliza.
nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi
Pamoja na vinanda. Hii imewekwa hapa inapigwa pipi. Hii imewekwa hapa. Maliza kama nani?
kama vile Daudi.
Kwa hivyo acheni nyimbo za upuuzi. Mwabuduni Mungu. Takbir.
Atakuja kuleta maisha ya mtume.
Tuingie kwa mada sasa. Kijana ametoka hapa akajaribu kupamba pamba mada. Je, Yesu alikufa? Hii ndio kitu muhimu. Qur'an inasemaje? Mwalimu wangu alibase mada yake kwa andiko ya kuhusu Qur'an sura ya 4 aya 157. Twende.
Tunaoja maisha ya mtume hiyo.
Tunasubiri hapa.
Ukurasa 32.
Kitabu ya River Road ya Onyango. Twende.
Na kwa ajili ya kusema kwao, akitoa Qur'ani leo mimi nakuwa Mkristo.
Naam. Twende.
Na kwa ajili ya kusema kwao, kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua, hawakumuua wala hawakumsulubu.
Nani hao? Naam. Hali hawakumuua. Maliza. Sasa andiko ni ulikuwa unauza andiko gani? Amesema tulete andiko ambayo Yesu hakuuawa. Andiko imesemaje?
Hakumuua, hawakumsulubu.
Wala sasa
Na chini inasema kumalizia, na kwa yakini, na kwa yakini hawakumuua,
na kwa yakini, naam, hawakumuua. Maliza andiko.
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
Bali Tulia sasa. Hii ndio hakika, hiyo ndio Qur'an. Siniangalie wewe, sijakufanya pasa. Unaenda mwenyewe. Sasa tuangalie mafundisho ambayo ya Biblia ambayo iko wazi. Kitabu cha Luka 22 nenda 3.
22:3 kitabu ni cha Luka inasema
Because Wakristo wanaamini Yesu alitumwa na Mungu akuje akufe kwa sababu ya dhambi yao. Swali nauliza, wale waliomuua Yesu kuna makosa kupelekwa motoni? Kama Mungu alikuwa amemtuma Yesu akuje kufa, wale waliomuua kwa nini wahukumiwe wakati ni kauli ya Mungu? Ukiuliza wapasta, je, wale waliomuua Yesu walifanya makosa? Watakwambia makosa. Kwa nini? Na Yesu alikuwa ametuma kuja afe. Yuda 22:3, twende.
contradiction.
Twende.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti,
Shetani alimuingia Yuda.
naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani
Yule Yuda akaondoka akaongea na wakuu wa makuhani.
na majemedari jinsi atakapoweza kumtia mikononi mwao.
Ndio. Naam.
Wakafurahi, wakafurahi, wakapatana naye, wakampa fedha, wakamuonga.
Ndio. Angalia sasa. Wakampatia kitu kidogo. Sasa shetani amemwingia Yuda. Kwa hivyo Yuda anaongozwa na shetani. Yesu anashikwe asulubiwe. Kwa hivyo kama Yesu alishikwa akasulubiwa, kwa hivyo Mungu na shetani walipanga mission ya kumuua Yesu.
Walikuwa na dini.
Kwa nini? Kwa nini sema hivi? Kwa sababu kama sio shetani, Yuda hangemsaliti Yesu. Kiswahili hiki. Kwa hivyo wapasta mkija hapo tuambie Mungu na Yesu walishirikiana wakamuua na Yesu. Wakati Waislamu tukubali hilo. Namna gani wapasta? Usiniangalie vibaya chairman wenu. Hiyo ndio ukweli. Kwa nini? Kuna kitu Wakristo wanaita Good Friday. Wanasherehekea siku ambayo Yesu alikamatwa. Swali nauliza, shetani baada ya kuona Yesu ameshikwa, mission yake imesucceed. Swali, shetani alifurahi ama alikasirika? Alifurahi because mission yake imesucceed. Na Wakristo wanaita Good Friday. Kwa hivyo wao shetani kitu ngapi? Pia kitabu cha Galatia 3:13. Maneno tu.
Nisome, tuko kanisani shekhe, nisome tu hivyo hivyo.
Soma. Shauri yake. Pote ni mbali.
Wacha tutasoma kesho.
Twende. Sasa hivi.
Haya, wacha tu nisome.
Teremka. Na kuwekea bamu zetu kuja usuruke vizuri. Twende.
Lakini Wakristo si mimi, ni Biblia.
Haraka.
Mimi najitoa.
Twende.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu.
Naam. Kwa nini? Yaani wanasema Yesu alifanywa laana kwa sababu yao. Kwa sababu imeandikwa nini?
Kwa sababu imeandikwa,
Ehe.
Amelaaniwa, si amefanya, amelaaniwa kila angikwae juu ya mti.
Naam. Naam. Angalieni Wakristo wa SDA vile wajanja. Kanisa yao yote duniani hakuna msalaba.
Ndio hii hapa tu.
Wanajua msalaba ni alama ya laana. Makanisa mengine yote misalaba iko, lakini SDA duniani msalaba hakuna. Kwa nini? Wanajua hii ni laana hii. Takbir! Na kama ni uongo, pasta akija hapa tuambie kanisa moja la SDA wameweka msalaba juu. Hakuna.
Si hapa ni SD ama ni Catholic.
Hii ni kanisa, hakuna msalaba hii. Wajaribu kesho mweke muone. Haiwezekani.
Watahama.
Haiwezekani. Wanajua hii ni alama ya laana, na Musa alikataa na ikataliwa. Alama ya laana katika nyumba ya Mungu amekataa kuweka. Wanajua ni makosa. Alafu kwa mlango wa nyuma Yesu alichukua msalaba. Alafu akasema sisi Waislamu tumpelekee Yesu mzigo. Yesu akona mzigo wake, mimi tubebee yetu. 11:29 Mathayo.
Yeye mwenyewe akona yake.
Hey.
Alafu achukue zetu.
Alafu wanaimba wanasema hivi, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Haleluya. Nami nasikia raha. Swali nauliza, kama Waislamu tumpatie Yesu mzigo, hii mnaenda kanisani kila mtu na msalaba wake mwenyewe, tena nibebe wangu mwenyewe, kwa nini Yesu amemchukua? Twende.
Wanachanganywa tu.
Twende haraka haraka.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo
Ehe. Naam. Kwa kuwa mimi na maliza. Ehe. Kwa sababu maliza na mzigo.
wangu ni mwepesi.
Ehe. Hii mwepesi ilikuwa ni mzigo wa maembe wa Kristo. Yesu alikuwa amebeba gunia maembe, ndio mzigo wake ni mwepesi.
Kwani
Mzigo ndio huo, Galatia 6:5.
Israeli siku hizi kuna pando Israeli kuna mawe 6:5 inasema hivi Wagala,
Twende haraka haraka. Mzigo ndio huo, twende. Kitabu cha Galatia. Maana
maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
kila mtu atachukua msalaba wake mwenyewe.
Wacha
Wakristo hakuna msalaba, mmebebewa na Yesu. Dhambi zako uko nazo na motoni utapelekwa wewe, sio Yesu.
ati
Takbir!
kwa Muhammad hakuna uzima.
Takbir! 24:15 kitabu cha Luka, twende.
Kwa Muhammad hakuna uzima.
Twende, tunakuja huko.
24
24:13.
Luka inasema hivi, kitabu ni cha Luka 24 mstari wake ni wa 13.
Naam. Nini? Ehe. 13. Twende.
Nami nasema hivi, kitabu kisichokuwa na bismillahi wala audhu billahi.
Ehe.
Natazama siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu
Ehe. Naam. Watu wawili walikuwa wakitembea katika barabara, ndio?
kama mwendo wa saa 2.
Ehe.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao
Watu wawili wakiongeleshana wao kwa wao.
habari za mambo hayo yote yaliyotukia.
Ehe.
Ikawa katika kuzungumza na kuelezana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Naam. Yesu mwenyewe. Endelea. Ndio. Twende.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayoyasemezana hivi mnapotembea?
Mnaenda mkiongea nini? Mnapotembea twende.
Wakasema,
Kidogo kidogo, tusimame sote.
Ngoja kidogo basi.
simamisha hiyo time sasa.
Ehe.
Hey, mwenyekiti. Inasema
Alafu shangaa hiyo bendera ishuka tu wakati Waislamu tuko hapa. Twende tu. Ehe.
wakasema wamekuja nyuso zao.
Si ni mpango eh? Naam.
Wakajibu mmoja wao akasema, jina lake Kleopa, akawaambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu
Naam. Je, wewe ni mgeni? Hawajua naongea na Yesu. Wewe ni mgeni katika Yerusalemu?
Haya,
hata uyajua haya yaliyotokea humu siku hizi?
Sitaki kudhulumu. Hii andiko iko pete ni hivyo hivyo.
muda umekwisha, muda umekwisha.
Swali yake iko. Tutarudi wakati mwingine.
Mbarikiwe sana.
Shukran. Mbarikiwe na mvae kanzu, mavazi ya Bwana Yesu, suti na tai, mambo ya wazungu mwache mapasta.
Haya. Haya, asante sana mwalimu wangu upande wa Kiislamu. Mavazi matakatifu tunaambiwa ndo haya. Kwa hivyo nafikiri ni kipindi cha maswali, namrejeshea kipaza sauti mwenyekiti mwenza ili tuweze kupokea maswali kutoka pande zote mbili. Haya, karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, niko na swali ningependa nisomewe Mathayo, kitabu cha Mathayo 27:46.
27 Mathayo 27:46 inasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Yes. Asante, wachia hapo. Ningependa kuuliza mwalimu wa Kiislamu, Mwalimu Kashmir alikuja na akasoma hiyo fungu, akathibitisha kwamba sauti ilisikika mwendo wa saa 9. Ningependa anifunulie aya ambayo inasema hiyo haikuwa sauti ya Yesu.
Haya.
Umeeleweka?
Swali nzuri. Nafikiri Kasimu alisema mwenyewe. Sasa swali nzuri na nina hakika umeelewa. Haya, asante sana. Alisema tunataka kujua kama sauti haikuwa ya Yesu. Lakini anaitwa Kasim, aliyeuliza swali jina lake ni Kasim. Nilisikia kama umemwita Kasmir sijui.
Yuko wapi?
Haya, asante.
Wewe ni mzuri sana. Na mimi ndio nimetoa, ndio maana nikakuja mwenyewe. Sawa eh? Ilikuwa saa 6. Yesu akapaza sauti yake kwa imani yako, sio? Akasema Eloi Eloi lama sabakhtani. Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa wewe ungefaa kujiuliza kitu kidogo tu. Mungu akikuacha utaenda wapi? Mungu akuacha utaenda wapi? Unaona ingi kwa akili. 12:19 Mathayo. Takbir. Yesu hawezi achwa na Mungu. Aachwe aende wapi?
Mpya hiyo ni mpya.
Mungu, yaani Mungu akikuacha unaenda motoni, jikoni. Yesu hawachwi na Mungu kabisa. Kila wakati yuko na yeye. Twende 12:19.
Mathayo
Nataka sikie vizuri. Anza 18.
12:18 inasema, tazama
Naam. Nini? Mungu anasema tazama mtumishi wangu niliyemteua ambaye ni Bwana Yesu, tena ni mpendwa wa Mungu.
mtumishi wangu uliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu ulipendeza naye.
Moyo wa Mungu umependezwa naye.
Inasema, nitatia roho yangu juu yake,
Nini? Roho ya Mungu itatiwa juu ya Bwana Yesu,
naye atatangazia mataifa hukumu,
naye Bwana Yesu atutangazia mataifa hukumu.
hatateta
Bwana Yesu maisha yake yote hata teta wala mambo ya leo yatapaza.
wala hatapaza sauti yake.
Nafikiri ameelewa huyo eh?
Ameelewa.
Umeelewa mzee? Haya, turudi kwa andiko hilo. Nafikiri hapa kila kitu imeisha. Alafu Onyango ni mzuri sana. Ukimwamini Yesu utapata uzima wa milele. Ukimfuata Muhammad hamna uzima. Nani kakwambia? 43:68 Quran na al-Khawata. Leo nimekurudia tena.
Qur'ani 43 inasema, Bismillahirrahmanirrahim,
68 nini? Ati oh, ukimwamini Yesu utapata uzima. Ni kweli wale watu ambao walimfuata Yesu katika zama zake na wana wa Israeli wakimwamini watapata uzima wa milele. Lakini kwa wakati huu umkatae Muhammad unaenda jikoni. Siku chukua chips unaenda kuungua. Twende.
inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Nini? Qur'ani inasema enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo
hamtakuwa na wasiwasi siku ya Kiyama, hamta.
wala hamtahuzunika.
Asante.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Ambao safi walikuwa Wakristo wewe. Imeandikwa nini?
Waislamu kamili.
Rudia.
Waja wangu ambao walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu.
Ambao walikuwa nani? Ahe. Wapi? Nyinyi na nani? Kila mtu anajinafasi mwanangu, hauna bahati. Hiyo ni ya kwanza. Tena Waislamu wanaenda peponi. Wakristo wanasema sisi tukifa tunaenda mbinguni. Hiyo mbingu iko kweli? 51:6 twende Isaya.
Isaya 51 ndio machao 51:6 inasema, inueni macho yenu mbinguni
Twende 6. Harakisha. Inueni macho yenu. Wakristo inueni macho yenu muangalie mbinguni.
mkaitazame vizuri, mkaitazame, maana mbingu
Safi. Na nini? Maana hizi mbingu ambao Wakristo wanaenda
ambayo mtakayoenda zitatoweka kama moshi.
kama nini? Kifo hicho, mkienda huko mnaanguka mnarudi hapa. Qur'ani sura ni ya 11 aya ya 15.
Wanatuangukia peponi.
Hii dakika mbili inatosha kubadilisha hii kanisa kuwa msikiti. Twende 11:15.
Qurani 11:15 inasema, ba'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Harakisha. Nini? Nini? Safi kabisa.
Wanaotaka maisha ya dunia
Na
11:15.
11:15 ndio hiyo.
Twende 17.
17 inasema, basi je, mtu aliye dalili wazi kutoka kwa Mola wake, naye ni Nabii Muhammad,
Nini? Basi je? Asante. Ni nani? Sallallahu alayhi wasallam.
na anaifuata dalili iliyo shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu, nayo ni Qur'ani.
Harakisha. Muhammad anaifuata Qur'ani.
Na kabla yake kwa kitabu cha Musa kilichokuwa na kiongozi cha rehma, nayo ni Taurati, ambayo ilitaja habari ya Nabii Muhammad.
Na kabla ya Muhammad ambaye ni safi. Harakisha, ambayo safi.
Anaweza kuwa muongo?
Muhammad anaweza kuwa mwongo?
Hawezi kuwa muongo.
Hawezi kuwa mwongo. Shuka sasa.
Basi hawa waliongoka
Hao watu ambao wameongoka wanafuata njia iliyonyoka, wanamwamini Muhammad.
wanamwamini yeye, na atakayemkataa katika makundi ya maadui,
Mtu yoyote atakayemkataa Muhammad katika kundi ya maadui, wapi?
basi moto, moto, fire,
We pepo nini? Basi moto moto
moto ndio mahali pa miadi yao.
ndio mahali mtu yote tukimkataa Muhammad jikoni, hiyo peke yake. 5:7 kitabu cha Waebrania 5:7, kwa sababu Yesu alimwomba
Waebrania.
Haya, kijana wangu, muda umekwisha.
Mungu aepushe na kikombe. Amani hiyo pamoja nanyi.
Unaongea mambo ya fire na fire ndio hivyo. Kila siku nasikia.
Holy Ghost fire.
Tumemsikia huyo mwenyekiti anajaribu, nafikiri akiokoka ataongea katika ndimi huyu mwenyekiti mwenza. Tumesikia kijana Kasim. Hawa vijana hawa kuna mambo fulani.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa kuna jambo na shanga. Anasema Muhammad hawezi sema uongo. Hebu tumuulize Muhammad mwenyewe, Qur'ani 34:44. Anasemaje kwanza? Mambo ya Kasim ni sawa ama Muhammad anatuambia nini?
Qur'ani ngapi?
34:44 haraka haraka.
Wala hawa Arabu hatukuwapa kitabu kabla hiki,
Wala hawa Arabu. Allah anasema hakuwapa kitabu kabla ya Qur'ani.
wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Ehe. Kabla wewe Muhammad hawakuwa na muonyaji wa Arabu, ndio?
Basi wamejuaje kuwa huu ni uongo?
Eti nini?
Wamejuaje kuwa huu ni uongo?
Eti?
Huu ni uongo.
Hiyo mada ya kesho, tusiende kule. Sasa basi wanafurahi. Kisha mwalimu aliyetangulia akasema kwamba nyimbo hazifai. Alafu anatoa andiko zuri tu kwamba jamani, Mungu anasema ninyi mnaoniimbia nyimbo za upuzi ondoeni. Kwa hivyo nyimbo ambazo Mungu hataki za upuzi. Lakini Muhammad tunamkagua kwanza katika sira. Jamani, uliimba ama hukuimba? Ndiyo, twende.
Inasema
Kitabu cha Maisha Mtume ukurasa wa 31.
wanajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifurahia sana nyimbo hii.
Ndiyo. Mtume ndiyo alifurahia sana nyimbo hii wakati amefika Madina. Nyimbo gani jamani? Hey, unajua kwaya kule iliepa. Msikitini kwaya iliepa.
Akawaachia Waislamu waimbe nyimbo yenyewe ndio hii.
Maliza.
Sikiliza kwa makini.
Aha.
Nyimbo inasema hivi: lau kuwa utu wema unaweka yoyote katika watenda wema.
Inasemaje? Ndiyo. Unasoma kitabu gani baba?
Maisha ya Mtume hii hapa
Tuonyeshe. Ah, asante. Kumbe nyimbo ilikuwa huko. Wakaepa. Sasa tuje. Sasa tuje, ndugu yangu ameuliza swali zuri tu. Ndugu yangu ameuliza swali zuri. Kumbe saa 9 ilisikika sauti. Sauti inasema hivi kwenye Kiarabu, ilai ilai lama taraktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mwenzangu kauliza, hii sauti kama haikuwa sauti ya Yesu, ilikuwa sauti ya nani? Nilitarajia mwalimu akija hapa aseme hii sauti ilikuwa ya Petro, hii sauti ilikuwa Simoni Mkirene, hii sauti ilikuwa ya Yuda. Ndio ambacho tunatafuta, kwa sababu sauti ilisikika. Zaburi 22:1. Kwanza hii sauti haikuja tu hivi, ilikuwa ni utabiri.
inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Inasemaje? Mungu wangu. Ndiyo. Kumbe Mungu hawezi akafanya chochote kabla ya kufunua manabii. Daudi alikuwa amefunuliwa kwamba Yesu atayasema maneno haya, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hiyo hiyo 22 nenda aya 7.
Inasema nimeipata, wote wanionao hunicheka sana, hunifyonja wakitikisa vichwa vyao, husema mtegemee Bwana na mponye
Ndiyo. Wote. Ndiyo. Sawa. Huyu alimtegemea Bwana na sasa amponye, amuokoe sasa.
na muokoe sasa, maana apendezwa naye.
Unaona, haya ni maneno alikuwa akiambiwa Yesu.
Lakini Daudi anayazungumza miaka 700 kabla ya Yesu, kitambo sana. Kumbe ni utabiri. Kumbe sauti yenyewe ilikuwa ni sauti ya Yesu. Yesu msalabani, kwa sababu alikuwa wakati huo ameyachukua maasi yetu yote. Ni kweli kabisa, yalikuwa lazima Mungu angemwacha wakati huo. Hii ni wazi kabisa. Lakini ndugu yangu, katika mambo ambayo anayasema ni ambayo nimeyanukuu, anasema kwamba Waislamu wanaelekea peponi. Yesu alipokuwa na yule mwizi msalabani, akamwambia leo hii tutakuwa na wewe wapi? Soma baba.
Peponi.
23:43.
Inasema wanamkubali Yesu lakini kwa mlango wa nyuma.
Ndiyo. Kwa mlango wa nyuma.
Inasema 23, Yesu akamwambia, amin amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja.
Aha, 40. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo, anawaambia watu wake wanaenda wapi? 19:71. Kasema wao wanakwenda peponi na wake zao. Kule Yesu anasema hakuna mambo cha mke na mume. Ipi?
Inasema 19:71, Qur'ani, wala hakuna yeyote katika nyinyi fikia hiyo jehanamu, wajibu wa Mola wako ulikwisha hukumiwa.
Ndiyo. Allah anasema nini? Wala hakuna wapi. Unaona, Mungu wenu ashahukumu wenye wote jehanamu ya moto. 46:9 Qur'an.
Sema
Ndiyo, hakuna kwenda peponi mpaka uje kwa Yesu.
Qur'ani inasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Ndiyo. Muhammad anasema, anawaambia makafiri walikuwa kijadili naye, mimi si kiroja katika mitume, wala sijui mimi nitafanyaje.
wala sijui nitakavyofanya wala nitakavyofanya ninyi Waislamu.
Hey, wala ninyi jamani, sijui mtakavyofanywa, sifuati.
Sifuati ila iliyofunuliwa kwangu, na sikwambia lolote ile, ni mwonyaji tu.
Unaona? Aha. Ila yeye ni mwonyaji tu, yeye hajui tatizo. Ndugu zake Islamu wamezoea sauti ambazo zinatoka chini. 19:24
Nini?
Qurani.
Oh, Qur'ani 19.
Haya.
Aya.
Haya, asante sana Mwalimu Chaka kwa majibu mazuri tu. Nafikiri ndugu Kasim, usipookoka leo sijui. Usipookoka leo sijui mimi. Nashangaa. Haya, mambo mazuri sana. Tunataka swali kutoka kwa Waislamu. Haya, inaitwa microphone eh?
Asalamu alaikum.
Haya.
Nina swali kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, ukiona kwa mfano nimekufa, utaamini huyu huyu mdogo. Ukiona nimekufa, utaamini nimeuliwa na nani? Kwa mfano nimefa, roho yangu mwenye anao uwezo wa kuchukua nani?
Rudia swali.
Nikiona nikikufa, nimeafa mimi nimelala, aliyechukua roho yangu nani?
Haya. Uko na dakika mbili ulize swali kwa umma ujibiwe na walimu. Sababu tuna walimu hapa. Ulipouliza watu wetu, walimu wenu walikuja wakajibu.
Okay, kila mtu anaamini kwamba roho yangu ni Mungu anaweza kuchukua. Sawa. Na mali Yesu alipo, kwa mfano kama Yesu kwa mfano Wakristo wangapi wanaamini Yesu ni Mungu? Wangapi wanaamini Yesu ni Mungu?
Nafikiri swali kidogo kama una swali.
Sawa sawa. Sawa. Kwamba mmekubali Yesu Mungu. Kama Yesu mnaamini ni Mungu na mnatuambia kwamba Yesu kafa, kasulubiwa, kafa siku tatu. Aliyechukua roho ya Yesu nani? Siku tatu Yesu alipohafa, je, watu nyie wa Kristo mlikuwa mnaomba nani?
Haya, swali nzuri. Nashangaa ulikuwa na swali nzuri, mbona unaanza nikifa roho yangu, mbona unaenda kando usiulize swali tayari? Haya. Mwalimu Timotheo. Je, nani atasoma? Kasina nenda.
Haya, akikana
Swali nzuri tu.
swali zuri, lakini sasa kuulizwa mpaka uokoke. Ukipata jibu okoka. Wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Mwalimu wa kwanza Petero 3:18.
Naam. Ndio hiyo kitu. Wa kwanza Petro
Swali zuri na kabla kwenda magharibi kushoto nilijibu kwanza.
3 wa kwanza.
18.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
Kwa maana Kristo safi kweli, ndiyo ndiyo,
Mwili wake
mwili wake ukauawa, bali roho yake ikawa hai.
ukawawa, bali roho yake akawishwa
Haleluya! Nafikiri kwanza tumejibu. Kwa hivyo kumbe roho ya Kristo ilikuwa nini?
hai.
Kwa nini ilikuwa hai?
Turudie 10:17 Yohana.
Utaokoka.
Kwa nini alikuwa hai?
10:17 inasema, mwalimu wangu, ndiposa Baba anipenda.
Yohana. Ndio. Kwa nini?
Kwa maana, kwa sababu nautoa uhai wangu
Ndio. Huyo huyo kautoa mwenyewe.
ili niutoe tena.
Tena na uwezo wa kuutoa.
Hakuna mtu
Hakuna mtu anaweza kumrudishia ama kumwondolea.
anioleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kutoa tena.
Ndio. Bali Yesu Kristo kautoa mwenyewe na anautoa mwenyewe. Agizo hili nilipokea kwa hiyo nafikiri swali lako nimejibu kwa swali. Sasa kidogo tusafishe mazingira, maana swali limejibiwa. Sasa alipokuja kidogo lile swali katungiwa, lakini mwalimu alikuja hapa, tungeomba aya moja, Yesu Kristo hakufa. Tuko pamoja? Hiyo aya ikitolewa leo, basi Wakristo nyote, hii kanisa itabadilishwa nini? Msikiti.
Na mimi mwalimu nitakuwa mwadhini.
Allah yuko wapi? 67:17 Qurani.
67
17 Qurani.
67 10
Ukumbusha amesema hivi, mwalimu mbona umesahau? Anasema hivi, nyinyi Wakristo mnatarajia kwenda wapi?
mbingu
Na mbingu zitafanyaje? Zitaonga mtakwenda wapi? Sasa Mungu wako Allah Jalla wa Ala aina yaskun. Soma
67
67:17 Qurani.
inasema, au mnadhani mko salama kwa Mwenyezi Mungu ambaye yuko.
Naam. Au kwani Allah unasoma vibaya. Unasoma vibaya kabisa.
Mwalimu, acha niangalie vizuri. Ambaye yuko mbinguni, mbinguni.
Wapi? Allah Waislamu yuko wapi? Na mbingu zitafanyaje? Kwa hivyo atafanyaje?
Tutaarifu yaani hata
Mara nyingine ukija kufundisha, fundisha kitu ambacho hao watu watatoka nacho, wakaenda nacho nyumbani, wanabeba kitu kizuri. Hakuna siku Mkristo utasimama uzungumze mambo ya urongo. Kwa sababu gani mwalimu?
naam,
Kwanza akasema eti ile ni maisha ya Nabii Muhammad. Nisomee nyimbo, nyimbo unajua kuhusu nyimbo lazima tuende. So tulifuata kile kipengele wanawake wakiimba.
inasema hii ngeni
Mimi ametoa ya kwake, mimi natoa ya kwangu. Waweze kunidhulumu.
sijui kama Kasimu anasikiza.
Sikia. Hata ndio.
Hata wazee wanawake wa zamani kabla ya mambo kuharibika wakiimba.
Ndio. Kumbe mambo yaliharibika ndio hafanyaji. Kwa hiyo maadamu mambo yaliharibika katika Uislamu, mjeni katika mahala ambapo kwamba hajaharibika muweze kumwimbia Mwenyezi Mungu. Kisha jamani, hebu wacha nifanye kitu kimoja. Eti Waislamu hawaimbe. Wacha nisome Qur'an kitajwidi, kisha mniambie ni wimbo ama si wimbo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina. Jamani, wimbo si wimbo?
Njoni nyote katika kisima, muoge na kunywa bure. Usikiapo sauti ya Bwana, fanya hima uje leo kwenye kisima, upate maji ya uzima bure bure yanayotolewa na Yesu bure. Na